Hii we believe ya kwamba ipo siku ambayo Bwana atasikia kilio chetu. Inawezekana ya kwamba umelia muda mwingi, inawezekana ya kwamba umenyanyaswa muda mwingi sana, lakini hawakupoteza matumaini, hawakupoteza lengo lao. Leo ninaongea na mtu ambaye ananitazama, nimwambie ya kwamba hauna maana ya kupoteza tumaini lako. Bado waliamini, licha ya kwamba tunapitia mateso, licha ya kwamba tunafanyishwa kazi kama hii, tunajua ya kwamba na tunaamini na hakika, kwa sababu ya imani ambayo walikuwa nayo, because of the faith they had, ndiyo maana unaona ya kwamba kipindi kilifika, yale machozi yao ikashuka, yale machozi ikamfikia Mwenyezi Mungu, ikamfikia, ikamfikia, ikamfikia. Ikamfikia. Na mimi ninataka nikufunze jinsi utaweza kutoka katika hicho kifungo cha rejection, jinsi ambacho utaweza kutoka, kwa sababu itakuwa ni kwamba ni kitu ambacho unatembea nacho, ni kitu ambacho kinaenda pamoja na wewe, na unapata ya kwamba even in your life hakuna kitu inaitwa neema ama the grace. The grace. The last night ama last night yesterday niliongea kuhusu imani. I talked a lot about faith and I quoted a lot of many verses. Na baada ya kuquote hizo verses ambazo niliziquote, kwa sababu kila ujumbe unapotoka ama kila wakati Mungu anapotumana, hajatumana ili nikuje nikupotezee muda wako, hajatumana ili nikuje maybe kwako nimepoteza muda, maybe ulikuwa unanitazama kwa simu yako, maybe kwako nimepoteza bundles yako, maybe kwako kuna kitu nimepoteza kwako, lakini kuna yule mtu ambaye Mungu alikuwa ameshuka kwake. Kuna yule mtu ambaye Mungu alikuwa ameshuka kwake ili kuweza kuleta suluhu.